Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Kwa hiyo kuna kinga. Halo? Yes. Kuna nini? Kuna kinga. Hii dunia bila kinga unang'oka. Lakini kabla hujarusha chochote katika vita, la kwanza lazima uwe na nini? Na protection. Nchi sawa inatumia gharama kubwa kuhakikisha kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu hakuna nchi bila protection. Sasa watu wengi wana sasa hizo hela zote protection. Protection ni bora ule mlo mmoja kwanza kwenye nchi. La kwanza protection, kwa sababu unaweza hata huo mmoja usiule na maisha yako yasiwepo bila protection. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na majeshi imara katika nchi ili raia wawe salama, wawe na amani kwamba hakuna uvamizi. Makofi kwa ajili ya majeshi yetu ya Tanzania.
Amen.
Wewe unawachukia polisi, lakini hujui polisi wakiacha kazi siku moja nini kitatokea ndani ya nchi. Waseme tu jamani, hebu mimi kama IGP naomba leo au siku mbili tupumzie kufanya kazi, ndio utajua jirani yako kumbe ni kibaka. Sema amina.
Amen.
Kwa kuna watu utulivu wa nchi unakuwepo kwa sababu wanajua jeshi lipo, polisi wapo, kila mkoa wapo, kila wilaya wapo, kila tarafa wapo. Kwa kuna watu bro wamefanywa visasi, uwezo wa kuua wanao, kinachowazuia wasiue, jeshi la polisi litanisaka, litanikamata, litanikabidhi kwa magereza. Likinikabidhi kwa magereza nimeisha mimi. Virungu nitakavyokula, watakaponisweka, watakavyonilinda magereza. Kwa hiyo kwa pamoja haya majeshi ya Tanzania yanahakikisha raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako salama. Ni nini inaitwa hiyo? Kinga. Kinga.